Taarifa za NTV adhuhuri, mie kwa jina ni Frida Mwaka. Watu 9 wameaga dunia na wengine 80 wanapigania maisha yao kutokana na ugonjwa usiojulikana eneo la Kargi, kaunti ya Marsabit. Na kwa mujibu wa chifu wa eneo hilo Moses Galaro, waliathirika wamekuwa na dalili za ugonjwa wa malaria. Ugonjwa huo unadaiwa kuripotiwa mara ya kwanza wiki 2 zilizopita. Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo, katika tu taarifa hiyo, wacha tuungane na Jacob Walter, mwanahabari wetu, atujuze mengi kutoka Marsabit. Jacob, una kipi cha kusema? Jacob, sijui kama unanipata vyema kabisa.
Naam, Frida Mwaka nakupata.
Tujuze mengi kuhusiana na ugonjwa huo. Naam.
Naam, Frida Mwaka nakupata. Huku kaunti ya Marsabit ni kwema, isipokuwa katika kata ya Kargi wingu la majonzi na hofu limetanda, huku wakazi wa eneo hilo wakiwa na woga kwamba kuna msambao wa ugonjwa ambao haujathibitishwa ni ugonjwa upi hasa, sababu uchunguzi wa kina hujafanyika ili kuthibitisha ni ugonjwa upi, na wakazi hao wanaishi hivi sasa kwa hofu kufuatia vifo vya watu takriban 9 kwa wakati huu, huku wengine zaidi ya 80 wakiugua vijijini. Kulingana na taarifa ambazo tumepata tulipoenda mashinani, tumeongea na baadhi ya viongozi mashinani pamoja na wakazi. Chifu wa eneo hili Moses Galora alituthibitishia akatuambia kwamba ni kweli watu 9 waliaga dunia kufuatia msambao huo wa ugonjwa, na wengine 80 pia wanaendelea kuugua vijijini. Na hivi vifo ambavyo vimerekodiwa kulingana na huyu chifu ni kwamba vingi vyao vimefanyika katika vijiji, kile ambacho kinajulikana kama community death, lakini kulingana na hospitali katika eneo hili la Kargi ni vifo viwili pekee ambavyo vimerekodiwa katika hospitali hiyo. Kifo kilichotokea hivi majuzi ama mnamo siku ya Jumanne usiku ambacho sisi wenyewe ama NTV kilishuhudia ni kwamba kijana mmoja ambaye ni mfugaji mwenye umri wa miaka 22 aliaga usiku baada ya kulazwa katika hospitali ama kituo cha afya cha Kargi usiku huo wa siku ama usiku wa Jumanne, na akazikwa jana asubuhi siku ya Jumatano. Kulingana na taarifa ambazo tulipata kutoka kwa chifu huyu ni kwamba huyu kijana alitolewa katika maeneo ya malisho, baadaye akapelekwa nyumbani akiwa tayari ameanza kuugua. Na kwa desturi za wafugaji ni kwamba mara nyingi huwa wanaanza kwa kutumia tiba za kinyumbani ama wanatumia uganga wa kinyumbani kwanza, wakitumia madawa za kienyeji, na baadaye walipoona kwamba hali yake imeendelea kuwa mbaya, ndo wakampeleka hospitalini, na huko alipolazwa ndipo akaaga.
Naam.
Kulingana na wakazi wengine ambao
Walter. Aha, naam, tukimalizia tu labda kwa sekunde, kuna jambo lingine ambalo unataka kuongezea kwa hilo?
naam, jambo ambalo pia ningependa kuongezea ni kwamba wakazi hao wa eneo hili la Kargi wamelalama sana kuhusiana na ubovu wa barabara kati ya kituo hicho cha kibiashara cha Kargi na Marsabit, mwendo wa kilomita kama 77 hivi. Wanasema kwamba hali ya barabara ni mbaya zaidi na magari hayawezi yakasafiri, hasa wakati ambapo kuna dharura, hali ya dharura, huku wagonjwa wakitakikana kupelekwa hospitalini haraka, magari yanashindwa ama madereva wanashindwa kupita barabara hiyo, jambo ambalo wanasema kwamba linachangia pia vifo hivi. Pia wamelalama kuhusu ukosefu wa dawa katika kituo hicho cha afya cha Kargi, Lakini kulingana na taarifa ambayo tumepata leo hii kutoka kwa serikali ya kaunti ni kwamba tayari wametuma wataalam kuelekea mashinani kufanya uchunguzi wa kipekee ili kubaini ni ugonjwa upi ambao unaua wenyeji wa eneo hili, na pia wametuma madawa ama dawa katika eneo hilo.
Haya. Naam, asante sana Jacob Walter, mtazamaji.